Na kitu tunakiita siku ya uovu. Kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kila mwanadamu yeyote ambaye yuko duniani ana kitu kinachoitwaga siku ya uovu. Ni siku za uovu. Tulikuwa tunamzungumzia msanii ambaye amekufa wa Zabron Singers, anaitwa Marco. Ni saa moja, ni siku moja ambaye kwenye maisha yake yote hakuwahi kuambiwaga anaumwa moyo. Amekuwa maisha yake yote hajawahi kupata tatizo la moyo, wala moyo hujawahi kumsumbua. Lakini ni siku moja tu anashangaa na moyo unamsumbua, na ni siku moja tu anaenda kwenye operation na operation haiendi vizuri, na maisha yake yanaharibika, na maisha yake yanaishia hapo, na mwisho wake unakuwa hapo. Ni kijana ambaye nyota yake inaanza kuonekana, ni kijana ambaye nuru yake inaanza kuangaza, lakini anakutana na siku inayoitwa siku ya uovu, na hatima yake na maono yake na familia yake inabakia inalia, inamlilia mtu mmoja aliyekutana na saa ya uovu. Siamini katika mtu kufa kijana, mtu kuondoka kijana. Siamini kwa sababu Biblia haizungumzi hivyo, Biblia haitamki hivyo. Anasema atakushibisha katika uzee wako, katika uzee mwema.